Msikilizaji, ni kabisa kukuletea updates zote zinazomhusu mchezaji wa Simba Sports Club na mzaliwa wa pale nchini Zambia, mchezaji pia wa timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo, Moses Phiri, walio wengi watangazaji wa mpira wa NBC wakimuita Generali Moses Phiri. Moses Phiri mchezaji ambaye alipata injury katika mchezo wa Kagera Sugar. Simba walitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Kagera Sugar kule mjini Bukoba Kaitaba Stadium, na mpaka sasa Moses Phiri amekwisha kupoteza mchezo mmoja katika fixtures za NBC Premier League. Aliukosa mchezo wa Simba walioshinda goli 3-1 dhidi ya KMC wakiwa hawana Moses Phiri pale Mwanza CCM Kirumba. Na Moses Phiri mpaka sasa anasema yuko confident. Anasema I am very confident to return in fine form as I keep working hard in my rehabilitation. I travel with the team so as I can keep my body fit and hope to give the fans what I do best as soon as possible. Moses Phiri ndo maneno yake hayo, akisema kwamba anaendelea kujiweka sawa, anapambana kusudi aweze kurudi akiwa katika fomu yake ile ile au aweze kuzidisha hata ule ubora aliyokuwa nao. Huyo ndo Moses Phiri. Kwa hiyo Moses Phiri anawapa matumaini mashabiki zake na mashabiki wa Simba Sports Club kwa ujumla kwamba yeye yuko anaendelea vizuri na anafanya mapambano ya hali na mali kuweza kurejea katika kikosi cha timu ya Simba. Na mara nyingi anasema anatembea na club wakienda mazoezini, anajaribu kuwa nao wakienda katika trip mbalimbali za kucheza michezo ambayo imebaki ambayo anaimiss, anakuwa nao kusudi aweze kuendelea kuweka mwili fit. Hata karere mama anatamani arudi katika hali yake ya kawaida aendelee kukipiga. Moses Phiri alikuwa katika form nzuri na alionekana kuchukua tuzo ya mchezaji bora na zawadi kemkem, mchezaji bora wa mwezi wa tisa, yes. Katika msimu huu wa NBC mwezi wa tisa ulivyokuwa ukianza kabisa katika NBC Premier League, Moses Phiri alionekana kuwa bora kabisa, ambapo pia katika michuano ya kimataifa Moses Phiri alikuwa ni mchezaji mmoja mzuri sana ambaye alifunga hadi magoli 5 akiwa ni mwenyewe kabisa. Na katika msimu huu wa 2022-23 Moses Phiri ndo mchezaji mwenye magoli mengi zaidi akimfuatia Fiston Kalala Mayele ambaye ana magoli 14, na Moses Phiri amepata injury akiwa amekwisha kufikisha magoli 10, na unaona alikuwa katika form nzuri kabisa Moses Phiri, lakini amekwisha kupata injuries. Taarifa zinasemekana kuwa kocha Juma Mgunda, kocha wa Simba, ameripoti kwamba Moses Phiri anaendelea kuzikosa mechi za hivi karibuni, hataweza kucheza mchezo huu wa kumaliza mwaka, mchezo wa kesho kati ya Simba na Tanzania Prisons. Bali Moses Phiri anatarajiwa kurudi katika kikosi mwaka kesho, mwaka 2023 ambao tuna siku kadhaa. Kwa hiyo kutokana na mawaidha na maneno ya kocha Juma Mgunda, kocha wa Simba Sports Club, ni kwamba Moses Phiri anaweza akarejea mwaka kesho ambao tuna siku kidogo tu, siku chache, takribani siku 3-4 tuweze kurejea katika mwaka mpya, mwaka 2023. Tunaweza tukaona tunamrejesha Moses Phiri katika dimba akaendelea kukipiga na kuendelea kumfukuzia Fiston Kalala Mayele ambaye mpaka sasa ndo top scorer wa NBC magoli 14, na Moses Phiri akifuatia pamoja na kwamba ana injury akiwa na magoli 10, lakini bila kumsahau 62 Sabilo wa timu ya Mbeya City naye akiwa na magoli kumfuatia Moses Phiri. Asante sana msikilizaji, hizo ndo taarifa za Moses Phiri. Kurudi kwake tumeambiwa kutokana na namna anavyoendelea anarudi mwaka unaofuata. Kwa hiyo hataweza kucheza mchezo wa Kesho wa tarehe 30 dhidi ya Tanzania Prisons FC. Thank you so much for subscribing my channel and following me, and welcome once more. Bye bye for now.